Watu wamekusanyika wakidhihaki, wakitukana, maana hawajui kilichofanyika. Petro akasimama akaanza kuhubiri. Biblia inasema katika mstari wa 36, walipoyasikia hayo na mpaka 38 pale, wakachomwa mioyo. Halafu wakauliza tufanyeje? Ye Petro akawaambia neno rahisi tu, tubuni, tubuni mpate kumwamini Kristo, mpate ondoleo la dhambi. Kanisa limezaliwa katika toba. Kwa nini? Mungu aliliumba kanisa likiwa takatifu, tukufu, lisilo na ila wala wala. Adui alipoingia akaleta uchafu unaoitwa dhambi. Kanisa lilipokuwa linazaliwa tena mara ya pili, ililazimika kuwe na toba ili kufanyika upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Maana Mungu hamtazami mwenye dhambi, hamsikii mwenye dhambi, hamsaidii mwenye dhambi, hamsikilizi mwenye dhambi, ila tu anapokuja kwake kwa njia ya toba. Maombi pekee ambayo Mungu huyasikiliza ya mwenye dhambi ni maombi ya toba. Na kama tunataka kutembea naye vijana, lazima tuwe watakatifu kama Shadraka, Meshaki na Abednego, kama Yusufu ambaye hata alipotakwa na sugar mami akasema hapana, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi kubwa namna hii, akakimbia. Wako wapi vijana watakaokimbia leo? Kama sio hao ambao leo wanataka kuolewa na mama wazee. Kuta kijana anataka kuolewa na mama mzee. Kwa nini? Hataki majukumu, hataki kazi, hataka limama ambalo lilifiwa na limama ambalo sisemi kwamba kuolewa na mama ni dhambi, lakini basi angalau iwe. Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema sisi hatutaki vyakula vya anasa vya mfalme, tupe mtama na maji, bado tutapendeza, bado tutapata ufunuo. Wako wapi vijana watakaosema siko tayari kumkosa Mungu wangu, nitakaa katika utakatifu wangu? Hao ndio nguzo ya kanisa. Hao ndio watakaokuwa majitu kesho, watakaosimama na huduma. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi mabinti? Sikiliza nikwambie, kuna dhambi ukishaitenda hata ufunge utubu wewe mwenyewe haiondoki. Mpaka uje kwa mtumishi wa Mungu mwambie mtumishi, nimeelemewa. Nini nilianguka? Hekima ya Mungu na Roho Mtakatifu wamuongoze. Na kama uamini muulize Daudi. Mpaka ilibidi Nathan aje. Samueli alimwendea akakataa kukiri, ufalme ukaisha. Daudi alipotawala akajenga mji wa Daudi, akagundua kuna kitu hakiko sawa. Akagundua sanduku la agano linakaa kwa mtu na yeye analala kwenye nyumba nzuri. Akasema hii si sawa. Wakaenda kulifuata sanduku la agano, wakalileta. Na Daudi akasema mimi siwezi kulala kwenye nyumba nzuri na wakati sanduku la agano linafanya nini? Linalala hemani. Akataka kumjengea nyumba. Mungu mwenyewe akamwambia, wewe umemwaga sana damu, usijenge, ila andaa pesa na kila kinachohitajika kwa ajili ya kufanya. Akaandaa vyote. Sulemani akaja akamjengea Bwana madhabahu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lazima kama ni toba ya kweli, ukisikitika kwa ajili ya dhambi, ukawa mkweli kwa ajili ya dhambi zako haitoshi, lazima uamue kuziacha. Kwa nini? Toba 14 na Mithali 29 mstari wa kwanza. Kwa haraka haraka tusome alafu tumalize. Na nimekuwa mwinjilisti sasa, nasema namaliza alafu simalizi.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Afichaye. Geukia jirani yako mwambie dhambi sio pesa. Mwambie dhambi sio dhahabu. Mwambie dhambi ni nyoka wa sumu. Ukimficha mfukoni atakudunga. Dhambi. Dhambi haifichwi. Dhambi inaungamwa. 29:1.
Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hatapata.
Aonywaye mara nyingi. Neno hili linaposhuka linakuonya. Usingojee kuonywa tena. Tengeneza. Unapajua mahali ambapo hapajakaa sawa, tengeneza. Wacha kuwa kama mtoto aliyeiba sukari. Unakuja unamwambia wewe, kwa nini umekula sukari? Mama, yaani sijafunua hata kopo kabisa, na kama tunaona sukari imejaa. Mwisho lazima tumrudie Mungu. Lazima tumrudie Mungu. Katika Zakaria 1:3 na Warumi 6:13